Ikiwa mvutano wa Clatous Chota Chama ambaye amewahi kuhudumu ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwamba huenda akatua ndani ya Simba au huenda akatua ndani ya klabu ya Yanga bado unaendelea, ikiwa mabosi wa klabu ya Simba wao wameweka kizingiti kwamba mkataba wa Chama uliandikwa kwamba Chama hawezi kwenda klabu yoyote ile Afrika zaidi ya Simba. Kama atashindwa huko ambako anatumikia sasa, basi atarejea ndani ya klabu yake ya Simba. Lakini klabu ya Young Africa nao wamekuwa na ubishi wao kwamba Chama lazima atue ndani ya kikosi chao, kwani uwezo wa kumleta Chama ndani ya klabu ya Young Africa pia wanao. Lakini Chama amezidi kuwa regular star, mechi nyingi anaanza kikosini, hata jana kaanza. Lakini huyu nikimzungumzia Kisinda, amekuwa regular star, mechi nyingi anaanza kikosini, hata jana kaanza. RS Berkane wamepoteza mchezo dhidi ya Wydad kwa mabao 2-0. Hiyo sio story. Story ni kwamba jana pia Clatous Chota Chama hata benchi hakuwepo. Ni mchezo wa tatu mfululizo Chama hayupo hata benchi kwenye kikosi cha RS Berkane. Tuchambue sasa, kuna kipi ambacho kinamsibu Clatous Chota Chama? Toka ametua katika klabu hiyo tunamuona kwamba hata benchi haonekani, ikiwa ni mchezo wa tatu mfululizo. Ikiwa huku nyumbani Tanzania klabu ya Simba na Yanga wao bado wamekuwa wakimzungumzia sana kwamba bado wanauthamini ubora wake ule ambao waliufanya ndani ya kikosi cha Simba. Aliwachachafya sana wapinzani. Pia kikosini kwa Simba aliweza kufanya vizuri kunako misimu yote ambayo alikuwa akihudumu ndani ya klabu hizo. Lakini RS Berkane walimchukua wanini Chama ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kama nafasi yake ndani ya kikosi hicho cha Berkane haionekani, ikiwa mchezo wa jana dhidi ya Wydad kwa Berkane wao walipachikwa mabao 2-0 na Berkane ambao ndio klabu ya Clatous Chota Chama walipoteza mchezo huo. Ikiwa Kisinda yeye amekuwa ambaye ametoka Yanga amekuwa akiendelea kung'ara ndani ya mchezo huo hapo, amekuwa akianza mara kwa mara, tofauti na Clatous Chota Chama ambaye amekuwa midomoni mwa mashabiki na wapenzi wa soka nchini Tanzania. Kiwango chake bado wanakikumbuka pindi alipohudumu ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Maswali bado ni mengi, Chama atarudi Simba au Chama atatua ndani ya klabu ya Young Africa? Bado hatujafahamu undani zaidi kuhusiana na sakata la Chama. Na ikiwa Chama mwenyewe amesema kwamba hafurahii uwepo wake huko Berkane, kama ulifuatilia vizuri stori zetu tuliweza kukujuza hicho. Chama hana furaha huko ambako yuko kwa sasa, kwa hiyo anatarajia kurudi nchini Tanzania. Vipi, atarudi Simba au atatua ndani ya klabu ya Young Africa kama ambavyo mabosi wa klabu hiyo wamekuwa wakisema? Tuachie maoni yako.